Shukran sana mtazamaji kwa kuchagua Darubini na KBC Channel 1 kwa kituo chako cha habari siku hii ya leo. Naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, na Lucy Mwaura anasaidia kwa upande wa lugha ya ishara. Na Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Mohamed Amin leo waliitikia wito wa kufika mahakamani ambapo waliiambia mahakama kuwa watu watatu waliotoweka katika eneo la Mlolongo hawakuwa wakizuiliwa na polisi. Jaji Chacha Mwita alifahamishwa kuwa ripoti za watu hao kupotea zilinakiliwa rasmi katika kituo cha polisi cha Athi River na polisi wanachunguza kisa hicho.
I want to let the people of Kenya know that they are safe. We have just come out of the festive season, and through the entire season, all the people who are here, they enjoyed the Christmas festive and many other holidays that were here, because this country is safe.
I wish to state, my Lord, that the missing persons are not under the custody of the National Police Service. Conduct of those cases ensure that the reports are conclusively investigated and the resultant duplicate files forwarded to the ODPP for further directions. My Lord, I wish to confirm that the investigations are still ongoing.